Akasema nimewasikia wafugaji na sasa naridhia mpango wa miaka 5 wa uboreshaji wa sekta ya mifugo hapa nchini. Hongereni sana wafugaji. Hakuridhia kwa maneno, akatupatia na fedha. Katupa na fedha shilingi bilioni 216 zinazokwenda kufanya kazi njema ya uboreshaji wa sekta yetu ya mifugo. Na kwa mwaka huu tayari ameshatupatia shilingi bilioni 69.2 ili tuende kwenye zoezi tulilokuja kulifanya siku hii ya leo hapa Urambo. Tumpigie makofi mengi mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mmeona na tulikuwa pamoja na wapongeza sana wafugaji wetu pale ambapo mlipoonyesha utayari wenu wa kwenda kwenye uboreshaji wa sekta yetu ya mifugo. Nimepita, huu ni mkoa wangu wa 5. Wafugaji tuko tayari kwenda kule kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini tutajirike, tuishi sasa. Ile kauli ya ufugaji ni utajiri. Ninachotamani kuwaomba, sitamani kumuona mfugaji anabaki nje ya mpango huu. Ametoka kusema hapa mkurugenzi wetu kwamba mwanzo utambuzi wa mifugo wetu ilikuwa ni shilingi 700 kwa kila ng'ombe alipwe mfugaji mwenyewe. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na uzalendo wake kwetu amesema sasa tunatambua mifugo yetu bure kabisa, mfugaji hulipia hata shilingi 1. Kwa hiyo yale malalamiko yetu ya awali yamekwisha. Sasa twendeni tukatambue mifugo yetu tayari kwa kunufaika na zoezi hili. Lakini tunatambua chanjo ambazo tunawapatia, na kwa mkoa wa Tabora ni chanjo ya ng'ombe zetu, lakini chanjo ya kuku zetu zote. Kwenye ng'ombe gharama yake mnajua wafugaji wenzangu, ilikuwa ni zaidi ya 1000 kwenda 1500 mpaka 3000, inategemea unataka kuchanja nini. Mheshimiwa Rais akasema yeye atalipa gharama hiyo, wewe mfugaji changia shilingi 500 tu. Hongereni sana, twendeni tukanufaike kwa pamoja. Hili ni kubwa sana kwetu wafugaji wa nchi hii. Lakini kwenye kuku, Mheshimiwa Rais kasema tunakwenda kuchanja kuku zetu zote bure kabisa bila kulipia hata shilingi 1. Hii maana yake nini? Tunapokwenda kuhitimisha zoezi hili ndani ya miezi 2 ambayo tumepeana sisi wafugaji, tumeongeza thamani ya mifugo yetu, na kule sokoni hiki ambacho kimesomwa kwenye risala za wilaya zote mbili, sasa thamani ya mifugo yetu siyo ile ya siku zote, bei ya mifugo yetu inakwenda kupanda. Kwa nini bei inapanda? Inapanda kwa sababu kampeni hii tunayokwenda nayo ya chanjo pamoja na utambuzi wa mifugo yetu ilikuwa ni kikwazo kikubwa cha kupeleka mifugo yetu sokoni. Tulikuwa tukijaribu kuvusha mifugo yetu, tunaambiwa nyinyi hamjachanja, kwa hiyo rudini na mifugo yenu, tunanunua wenyewe, bei inaendelea kuwa ndogo. Sasa tumeweza na tumeamua ndani ya miezi 2 sasa tunawaambia tumekamilisha utambuzi wa mifugo yetu yote, lakini tumeichanja mifugo yetu yote. Tupeleke mifugo yetu ikiwa hai na ikiwa imechinjwa mazao yake sokoni, bei yake inakwenda kupanda. Na kupitia kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kututafutia masoko, tayari soko la China linahitaji ng'ombe, nyama ya ng'ombe zaidi ya tani 54 kutoka hapa kwetu Tanzania. Maana yake bei ya ng'ombe inakwenda kupanda. Lakini tayari tumeanza majadiliano na nchi 5. Wao hawataki ng'ombe, wao wanataka, hawataki nyama ya ng'ombe, wao wanataka ng'ombe wakiwa na miguu yake minne.
Sasa ukinunuliwa ng'ombe wako mzima hapa anaondoka, bei yake sio unanunua na kupeleka buchani hapa hapa Urambo. Ng'ombe huyu gharama yake inakuwa kubwa, mfugaji unakwenda kunufaika. Tumpe makofi ya kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan.